Tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni siku nyingine tena Jumapili tunakutana katika Sports AM mida kama hii hadi saa 5:30. Show ya kibabe kabisa ya michezo ambayo hukupa fursa ya kupata kujionea mambo tofauti ya kimichezo. Awamu ya kwanza akiwa ni mahojiano na miongoni mwa wanamichezo ambao waliwika katika anga za kimichezo miaka ya nyuma. Baadaye huko tutakuwa na mahojiano na mmoja kati ya wadau wa michezo kabla ya kwenda kuungana na jopo la wachambuzi kwa ajili ya kuyajadili yale ambayo yalivuma katika juma hili. Ndo pale ambako wanakutana na wataalam wa kudadavua kwa kina kabisa kina Ramadhani Mbwaduke na Songeli ya Kilinga na Clisens Kunambi. Lakini kumbuka pia katika kipindi hiki cha Sports AM huwa tunakuhabarisha mambo ambayo yamejiri kwa saa 24 zilizopita katika anga za kimichezo. Bila kusahau tunakufahamisha ama tunakujulisha matukio ambayo yatakwenda live kwenye chaneli zetu mbalimbali za Azam TV. Kumbuka Azam TV hukusanya matukio mbalimbali ya kimichezo katika kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi, ikiwemo riadha, mpira wa kikapu, soka ndo seme, lakini pia ndondi na michezo mingine, hata tennis katika chaneli zetu za Azam TV. Hizi ni michezo ambayo huwa inaonyeshwa, wrestling na nini, michezo ya watoto. Bila kusahau kwenye chaneli nyingine kuna tamthilia huko za aina tofauti za nyumbani na za nje, lakini pia bila kusahau burudani za aina nyingine kibao kwenye chaneli zetu zaidi ya 100 kwenye kingamuzi cha Azam TV ambacho ni nambari moja kwa sasa Afrika Mashariki na Kati. Naam, jina langu ni Mahmud Ramadhani bin Zubeiry. Katika asubuhi hii ya leo nimemwalika winga machachari sana miaka 1990 kwa wakazi wa Dodoma watakuwa wanakumbuka. Nikisema wakazi wa Dodoma namzungumzia hata watu ambao walikulia Dodoma pale miaka ya 90. Kulikuwa kuna timu nyingi pale Dodoma zikimilikiwa na taasisi za umma. Zaidi zaidi nakumbukwa CDA, lakini pia ilikuwepo Waziri Mkuu. Klabu zote mbili hizo mtu ambaye niko naye hapa studio amezichezea, na si mwingine zaidi ya Iddi Athumani Kaoneka, winga ambaye pia alicheza Sigara Dar es Salaam na Kajumulo soka zote za Dar es Salaam kabla ya kwenda kumalizia soka yake katika klabu za AFC ya Arusha na Moro United ya Morogoro. Enzi zake akiwa wa moto walikuwa wanamuita mnyama. Mnyama kwa sababu alikuwa ni mtu mmoja machachari sana na hatari kweli kweli anapokuwa uwanjani. Maana vijana siku hizi wanakuambia machachari ni mtu ambaye anachacharika tu lakini hana madhara. Iddi Athumani Kaoneka alikuwa na madhara na alizuru timu zote kubwa hapa nchini. Inafahamika sana enzi zake. Hata wakati anamalizia malizia mpira wake pale Kajumulo Old Soccer alifanya vitu vyenye kukumbukwa katika soka ya Tanzania. Iddi, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Nilikuwa na kumegea megea kidogo.
Najua. Lazima utie udambwi dambu kidogo.
Au sio bwana?
Sawa sawa.
Naam. Wakati huu ambao wewe umetundika daluga, zaidi zaidi huwa unafanya nini unapokuwa kwenye mambo yako ya kawaida?
Mimi sasa hivi ni mwajiliwa hapa Mount Meru, ni dereva.
Mount dereva.
Hapo tunapohojiwa kwa hapo mbele hapo. Ni jirani yangu hapo.
Hiyo petrol station hiyo.
Sasa ni
Unasukuma ndinga mwanangu, gari kubwa.
niko na gari ndogo.
Wewe si madereva wa magari makubwa?
Hapana, mambo ya kwenda mbali huko Kongo wapi, mimi nishazeeka bana. Hizo zinafaa vijana bana.
Abubakar Kombo anaendesha ndo gari kubwa. Kombo anaendesha dereva gari kubwa anaendesha.
Sasa hivi na dereva. Sasa hivi yuko tu kwenye gari ndogo ndogo tu hizi.
Gari ndogo ndogo.
Kuna Angels fulani hivi nafikiri ndo ni mwajiliwa huko.
Okay. Seki naye dereva.
Sasa hivi kinaye dereva.
Okay. Mwasasu anafanya mambo gani sasa hivi?
Sasa bwana, kwa sasa hivi sijajua yuko kwenye mipango gani, lakini yupo.
Sijamuona muda. Kuna kipindi.
Hata mimi siona naye muda mrefu sana, lakini yupo. Yupo. Takuwa ni mjasiriamali, mjanja mjanja, mtoto wa Shekilango.
Sawa. Sawa. Na wewe ni mzaliwa wa Vuga Lushoto kule Tanga, sio?
Sawa sawa.
Ilikuwaje sasa mkahamia Shekilango Dar es Salaam?
Kiujumla kwamba mimi wazee walikuja kutafuta maisha huko. Unaona eh? Kimsingi baada ya Kuja Dar es Salaam kizamani, unajua mzee alikuja kutafuta maisha na mama, baada ya mama kuwa mjamzito akamrudisha nyumbani na maana. Kwa hiyo mama alienda kujifungulia Tanga Lushoto huko. Kwa hiyo nilizaliwa kule, baada ya kuzaliwa nikarudishwa tena mjini. Ndio hivyo. Kwamba utamaduni za zamani, si unajua lazima uzaliwe ulikotoka kwenye asili yako.
Okay. Na wakati unasoma shule ya msingi Ubungo National Housing pale, kwa wakati wote tayari michezo hii ya UMISHUMTA ipo, ulicheza?
Ilikuwepo, nimecheza pale. Nimecheza pale.
Mpaka ngazi ipi?
Kwa sababu ile ligi ya UMITASHUMTA nilicheza tu kwa sababu tulishiriki mara moja, lakini sio ile kivile sana. Unaona bana. Sisi tulishiriki kama mara moja hivi. Basi.
Au kufika taifa ile nini au hujaenda?
Sikufika huko.
Na pale chuo cha usafirishaji NIT Mabibo, wewe ulikwenda kusomea nini?
Ufundi.
Ufundi. Ufundi wa nini?
Magari.
Magari. Sawa sawa. Na wakati unasomea ufundi wa magari, unajua umegawanyika, kuna wiring, kuna engineering. Wewe ulisomea nini? Ni fundi makenika ama fundi waya?
Mechanics.
Kwa mwanangu, wewe injini unaifumua, unaifunga.
Kiasi kiasi. Au sio bwana?
Takutafutia shughuli hapa ujue.
Au sio bwana?
Takutafutia tenda tenda.
Haina taabu.
Nitakuunganisha na mdogo wangu mmoja anaitwa Michael Johnson Nguli.
Au sio?
Huyo anahitaji sana kuwa karibu na wewe.
Basi.
Sawa. Sasa basi hebu niambie, umewahi kufanyia kazi taaluma yako ya ufundi makenika? Umekaa gereji wewe, umevaa overall wewe, umeenda chini ya gari wewe, leta spana namba 12. Leta boxi.
Ile unapokuwa kwa sababu pale ni chuo. Kwa hiyo unapotoka pale unaenda mtaani kidogo kwa mafundi wale wazoefu, basi unashika shika.
Kwa mfano niambie wewe gereji gani? Kwa sababu kipindi hicho bwana gereji kwa tunazijua hapa mjini. Wewe ulikuwa gereji gani? Bwana gereji hiki zilikuwa kwetu Temeke huko.
Huku Manzese Manzese tu kwa washikaji tu, bubu hizo.
Manzese gereji bubu hizo. Gereji sababu unajua kwa mfumo wa mji ilivyokuwa, vi store hivi vinani vya wiring vilikuwepo.
Vio vingi, ni kweli.
Na zaidi vya Kinondoni Kariakoo.
Kweli kweli kweli.
Umeona? Sababu gari zilikuwa hamna.
Hamna, ndio hivyo. Kweli. Basi ndio hivyo, ukitoka chuo unaenda kwa washikaji unashikashika kidogo.
Kwa mfano gereji gani hebu niambie unayokumbuka ulikwenda wapi?
Bana, siku nyingi sana.
Wapi? Unajua wapi watu wa kizao bwana?
Humu Manzese Manzese tu.
Manzese kwa fundi mkuu alikuwa nani? Mpaka mafundi wakuu enzi hizo bwana, mikwala mingi wakazi wao kuelekeza tu.
Bana. Kuna mshikaji lakini alishafariki huyo mshikaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo
Unajua uzuri wa story kama hizi, unajua wakati ambapo tunaongea kuna watu wanakuona ambao wanakufahamu vizuri, ulipita pengine kwa kipindi mpaka kwenu Vuga huko Tanga, kuna watu wanakutazama.
ni kweli kweli. Ni kweli.
Sasa unapoizungumzia Vuga, hata mtu wa Vuga anajifeel proud, mwana Vuga imewakilishwa. Hata ufundi mechanic ukimzungumzia anakumbuka bwana, mimi katika maisha ya Iddi Kaoneka na mimi pia nina mchango wangu.
Nimepita pita, ni kweli kweli kweli.
Alikuwa anaitwa nani? Hata wanaye wasikie faraja. Nani huyo?
Mshikaji bana alikuwa anaitwa Juma, alikuwa mshikaji tu yani, unaona bana. Kwa hiyo sio kivile sana lakini ile hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Na Shekilango Kids ndio timu yako ya kwanza ya watoto kuchezea.
Kabisa.
Kuanzia mpira wa makaratasi ama gozi la munda tu?
Tumeanza na makaratasi. Makaratasi baadaye kabisa, kabisa, kabisa ni.
Mnakusanyana pale, mnawatimulia vumbi watu mtaani.
Hiyo tena hiyo hata kula mnasahau,
Kinaruka barabarani.
mpaka unakuja kutafutwa na bakola.
Sasa hebu nikumbushe vijana wadogo wadogo wenzio waliokuwa nao kwenye timu ya Shekilango Kids. Maana nakumbuka Shekilango imeibua watu kama nilivyokuwa nawataja baadhi, kina Kombo au kina Mwasasu. Nitajie baadhi ulikuwa nao.
Hao walikuwepo washikaji, lakini katika lika hilo wengi walikuwa sio, unaona bana. Walikuwa kina Hashim, kina Amoni, unaona bana. Kuna kina Kipalamoto, kuna Isiaka, unaona kina Maxi, wengi wengi tu.
Kwenye hilo kundi kuna hata mmoja akatoboa akawa bosi bosi kampuni sijui serikalini huko sijui nani. Hebu tupe story bwana katika kundi lenu. Kuna hata mmoja akatoboa sema hata sema mimi leo nimekwama ndugu yangu bwana yuko wizara gani sijui nimpigie simu hivi. Yupo hata mmoja ama mmoja akatoboa tu yani life yake imekuwa bomba mbaya.
Sasa wengi sababu ni katika wale wengi hao niliocheza cheza nao Tuliachana kile kikids siyafuatilizia.
Katika uliocheza nao. Kwa hiyo hujawafuatilia kabisa. Ila waliofanikiwa kuwa wachezaji wakubwa kama wewe?
Unaona bana. Kwa pale hamna.
Hamna. Sawa sawa. Okay, Shekilango ndo kama hivyo, timu ya mtaani, timu ya nyumbani. Ikawaje sasa ukaenda Future ya Manzese? Kwanza ilikuwa mbali kidogo kutoka Shekilango, lakini pia ilikuwa ni timu ya kanisa na wewe ulikuwa mtoto wa madrasa.
Sasa kwa sababu Shekilango tulikuwa na upinzani na Future. Ushaona eh? Kwa hiyo ilikuwa tukicheza Future na Shekilango kulikuwa kuna chimbika. Kwa hiyo baada ya kucheza wakawa rafiki yangu mmoja Asmani Mchabwa China.
Bali Mchabwa China eh?
China Alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo ndo alinishawishi kidogo.
Ndio ndio. Lakini yeye tayari yuko Yanga wakati ule.
Bado sio wewe unamsemea mkubwa Abdalla.
Asani sasa wewe umesema Asani.
Ni Hasani.
Asa umesema Athumani, ndio kasema Athumani alikuwa ashachomoka.
Ni Hasani sasa.
Asani hapo sawa.
Unaona bwana. Ndio alinivuta pale kidogo, lakini sikukaa sana, lakini ule usheki wangu ulikuwa umezidi sana. Kwa nicheza cheza kidogo tu alafu nikarudi sasa Shekilango.
Alafu kaenda Survey tena.
Baada ya kuhama sasa hapo tukahamia Sinza, ndo nikaelekea Survey sasa.
Unacheza okay. Na baadaye ukaenda Ufi.
Baadaye sasa miaka 90 hiyo sasa Ufi sasa Kizaku hiyo la tatu.
Ilikuwa daraja la tatu. Daraja la tatu ya wakati wenu Dar es Salaam ilikuwa panachimbika.
Ilikuwa shughuli kubwa.
Hebu tukumbushe ligi daraja la tatu yenu ilivyokuwa.
Ligi kwa kweli ilikuwa ngumu. Unaona bwana. Ligi daraja ya tatu ya miaka ile ilikuwa, kwa sababu timu zilikuwa nyingi nzuri za mashirika. Huku kuna Kago, unaona Bohari Kuu, unaona Benki Kuu, Bima, unaona Saruji, Kilimanjaro hao, kinda za kawaida kina Manyema, unaona bwana, Bahari Bichi.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo timu zilikuwa nyingi, Fishnet huku unakuja, unaona Urafiki hao walikuwa na timu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kabisa.
Dar es Salaam panachimbika. Kuna timu ya Kibaha.
Kibaha huko nini ile ilikuwa ni Tamko. Unaona kulikuwa na timu ya shirika la elimu hivyo Kibaha. Kwa hiyo ukisikia shughuli magunia au Tandika, shughuli kweli.
Na hapo hujataja timu za raia wa Temeke.
Za raia huko. Unaona kuna za jeshi hizo Ngome, Mwenge zilikuwa timu Nyukenda. Kwa hiyo ilikuwa hatari.
Sawa sawa. Haya, naona ndugu zako wa Tanga wameshaanza. Bin Zubeiry Kaoneka alikuwa anajua ila mtu wa naniliu sana. Alipokuwa Moro yeye na Abu Amlani Papa, sebuleni kwao ilikuwa pema.
Ba.
Walikuwa watoro sana kambini, wanatoka Bigwa kambini mpaka mjini kula bata. Sasa huyu mnaa, watu kama wanaitwa wanaa. Hawa wanaitwa wanaa.
Nao wapo hawakosekani.
Huyu mshikaji anaitwa Afande George yuko na askari magereza na mtu wa mpira sana.
Sasa.
Sawa, umecheza pia Future ya Manzese.
Sasa.
Ndio ndio. Nataka kujua kuna wakati ilikuwa ni mwaka 90 91 hivi ulikwenda CDA na ulionekana kwenye mazoezi ya CDA, lakini haukusajiliwa, ukarudi tena Dar es Salaam kucheza ligi zenu. Ilikuwaje?
Ni kweli kwa sababu CDA waliniona kanda. Kwa sababu zamani mkicheza na kanda, unaona.
Nenda ligi ya kanda ndio.
Kwa hiyo wale mabingwa wote wa mikoa tulikutana pale, ndio waliponionea hapo. Kwa hiyo wakaja marehemu Abdurahman Juma alikocha.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Kabisa, amina. Unaona bana, kuja wakaja wameongea na kocha wangu alikuwa Mwinda Ramadhani Maajabu wa Ufi.
Mwenda Ramadhani ndio kocha wenu.
Basi wakatengeneza mipango yao, nikatoka mimi na mshikaji mmoja marehemu na alikuwa anaitwa Kesi Jakalanda.
Sheikh Kesi Jakalanda.
Unaona bwana, beki mmoja ya shoka sana. Tukaenda kule. Unaona wakati huo CDS walikuwa wameshuka mwaka 90 ujue daraja. Unaona bwana. Kwa hiyo walikuwa katika kujenga timu upya kurudi juu. Basi kufika kule, lakini katika kufika mipango niliyokuwa nimeitegemea ikawa kidogo sio. Kwa na ujanja ujanja fulani, ndio kisa cha kufanya nini? Cha kurudi tena Dar es Salaam kuendelea na timu yangu ya Ufi.
Ujanja ujanja upi?
Basi mpunga.
Wani kwamba wataka usaini bure.
Babali ndio hiyo.
Kuna mtu anaitwa Adamu Waziri wa Goba anasema jamaa mpole sana Idi, Alitaka kupigana na Idi Msigala, kisa kilikuu. Hii ilikuwaje? Ulitaka kupigana na Idi Msigala, kisa kilikuwa chungwa mbili. Kisa kilikuwa chungwa mbili. Nakumbuka hii kitu au wewe na Idi Msigala hamjawahi kutaka kupigana?
Sikumbuki hiyo. Idi Msigala bwana, ambao alikuwa rafiki yangu, sababu Idi Msigala alikuwa Sigara kabla mimi sijafika.
Kwenda
Ushaona bwana, labda tu kachanganya tu.
Kachanganya. Ndugu yetu Mshamu wa TBC anasema namkumbuka sana Kaoneka, nimemshuhudia akikimbiza wakati yuko watoto wa nyumbani CDA Dodoma. CDA hiyo ilikuwa hatari, winga Kaoneka, winga Stanley Sungura. Kweli Mshamu, we mtu wa mpira, nimekubali sana.
Kabisa.
Watu wako hawa wanakufahamu vizuri, wanakuzungumzia hapa, au sio?
Kabisa.
Sawa, vizuri. Ulivyoenda ukarudi ukacheza Dar es Salaam, hapo baadaye tena ukarudi tena CDA.
Nilirudi nikaendelea na Ufi. Baadaye sasa msimu wa 92 wakarudi tena,
Ndio.
ndio nikaenda sasa rasmi sasa, ambao sasa tukaanza kucheza msimu wa 93 sasa ulipoanza.
Na kocha alikuwa bado ule yule Abdurrahman.
Kocha alikuwa Abrahamani, alikuwa alifariki. Alikuwa ashafariki.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na kocha mmoja alikuwa anaitwa John Chale. Naye alikuwa mchezaji zamani CDA, naye ni marehemu sasa hivi.
John Chale. Sawa sawa. Ndio aliyekupokea sasa katika kazi.
Katika kazi sasa.
Ilikuwa ni timu ambayo ndo inataka kuinuka. Ulikuta mshindani wa namba yako pale, winga ambaye labda alikuwa anacheza kwenye ile nafasi kabla yako, ulimkuta?
Walikuwepo.
Kina nani ndio tunataka kuwajua.
Sababu pale nimefika mimi kwa sababu kuna grupu la watu wengi waliondoka. Unaona? Kwa hiyo timu ilikuwa inaundwa upya.
Inaundwa undwa.
Unaona bana? Kwa hiyo pale nilikuwa na kina Ahmadi Mwenye Mkuu, Sungura huyu, kina Tua Mpemba, unaona bana, kina Said Rajabu, unaona kuna marehemu kina Segeja, unaona bana. Kuna mtu mmoja akiitwa Mauma Henzon, ndio kwa Kongwe nimewakuta kina Sadiki Smota, unaona bana.
Hizo maumbo.
Kwa hiyo mimi niliingia pale na Mohamed Abubakar Phantom. Kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Kempes Mario, mtu wa vichwa sana huyo mtu. Unaona bana. Na mimi ambao hao walitokea Singida hao.
Sawa sawa. Na safari yenu ya kupanda ligi kuu ilikuwaje? Hebu tusimulie hapo, ndo patamu. Maana zamani bwana kupanda ilikuwa ni vita kuliko ni ligi kuu yenyewe.
Ilikuwa balaa kwa sababu baada ya kujiandaa ile kipindi kile ilikuwa ni vituo. Baada ya kujiandaa tukaenda kituo chetu kilikuwa Tanga. Na Tanga ilikuwepo mwenyeji African Sports. Unaona bana, na timu zingine zingine. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika mashindano haya ya kupanda daraja lazima kwanza umshinde mwenyeji. Asiwe juu pale. Sababu ndio labda mnatoka timu mbili. Unaona bana. Kwa hiyo pale tulicheza mechi ya kwanza nakumbuka tulicheza nao wao wenyeji tukawapiga goli 2.
Tu African Sports pale pale.
Pale pale. Unaona bana?
Ilikuwaje? Maki wale wabichi kufungwa wale. Wanafujo watu wa Tanga.
Ilikuwa balaa. Ilikuwa balaa, lakini kwa vile tulikuwa tumejiandaa vizuri, basi tulifanikiwa kuwafunga goli 2.
Hawakufanya fujo zozote.
Hawakufanya fujo zozote.
Haya mashindano ya mwaka 93, si ndio vurugu zilitokea mpaka refa akapigwa Tanga, nini wachezaji wakafungiwa, si ndio haya?
Ile unachosema wewe baada ya pale hakukuwa na vurugu. Kwa sababu pale tulitoka sisi na Fili na Ujenzi Rukwa. Ilikuwa na Tiger. Mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa nyumbani na ugenini. Ushaelewa? Ile sasa ushaelewa.
Sawa, kuna mtu anaitwa Richard Mugendi wa Bunju anasema hello kaka Mahmud. Huyo Iddi Kaoneka alikuwa winga wa maana sana. Nilimuona Sigara na Survey na bado anaonekana yuko fiti. Alipotaja Survey basi unapata picha ya timu kama New Kenda, Everett, Ashanti, Chuo cha Ardhi, Mwenge Shooting. Kipindi hicho kinaibua hisia za zamani hatari sana. Tunashukuru sana kwa ujumbe wako mdau Richard Mugendi. Tunashukuru kwa wote ambao mnatufuatilia pamoja na Ali Uwesu ukiwa kule Angola.
Nakumbuka huyu mwamba alitufunga Yanga akiwa Moro United. Aliwafunga Yanga huyu Nicholas Junior. Anakuambia wewe uliwafunga Yanga. Kwa hiyo unakutaka wafunge Yanga. Kilimanjaro kulikuwa kuna Maalim Saleh, Ali Malilo kulia.
Kabisa.
Sawa, tunashukuru, tunajua walikuwepo. Leo ni siku ya Iddi Kaoneka mnyama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Legend huyu Mungu ambariki ila
Amina.
sawa, tunashukuru. Tunashukuru sana. Bwana, unaambiwa dua huu.
Inshallah.
Hao wengine mashemeji zako nini ndugu yangu hapa? Sawa. Legend, mmetoka nyinyi na Ujenzi Rukwa. Kutoka hapo mkaenda kwenye ligi ya Omwenda Way. Omwenda Way ikawaje na yenyewe?
Mwenda ndo tukapanda sasa. Ambao tulipanda sisi na wao Ujenzi.
Ujenzi wakapanda tena.
Lakini Ujenzi walikuwa na Figisu na Tiger. Kwa mchezo wao ukapigwa neutral ground. Kipindi kile nafikiri Fati alikuwa ni marehemu Mwanakatwe. Kwa hiyo Tiger nafikiri ulichezewa hapa ule mchezo. Kwa hiyo Tiger ndio alikuwa ana nafasi kubwa sana ya kupanda. Kwa hiyo ikabidi irudiwe ile game, ndio akapanda Ujenzi Rukwa. Kwa hiyo tukapanda Ujenzi na CDA watoto wa nyumbani.
Kumbuka bwana Ujenzi walipandaga bwana Sumbawanga, kwa hiyo washa kuchezaga ligi kuu na ndio timu yao ya kwanza na ya mwisho hiyo.
Wazee wa fitna.
Silipandaga na kushuka ile timu. Hatari sana. Sawa, baada ya timu tu kupanda huo ukaondoka ukaenda Waziri Mkuu. Sasa anapata maswali mengi.
Kabisa.
Kwa nini uliondoka?
Ampunga tu.
Kwani CDS ni timu ya taasisi au umewahi kuajiriwa pale?
CDA ni kipaumbele ni kuajiliwa. Yaani katika CDA jambo la kwanza ukinani lazima uajiliwe, alafu ndio uendelee. Lakini si lazima kishika nani, sababu mnapo kuwa mnacheza mnaahidiwa, kuna ahadi nyingi. Bwana labda hivi mkipanda kuna 1 2 3. Sasa timu imekuja na mzigo mezani unakuwaje? Na wewe unatafuta mpunga.
Kwa hiyo alileta hela Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu alidondosha na nini? Katoka mimi na Phantom.
Mkaenda Waziri Mkuu.
Tukaenda Waziri Mkuu.
Na kule kocha nani ambaye aliwachukua?
Alikuwa Lista.
Lista.
Kuna mshikaji mmoja marehemu na alikuwa Lista Manyara.
Haya, na Waziri Mkuu huko mmekwenda ndo ulienda kucheza ligi kuu mara ya kwanza.
Haikuwa ligi kuu.
Ilikuwa ligi ya chini yenyewe.
Nilirudi tena la kwanza chini.
Mkaimkona nyinyi mkaipandisha.
Mpaka kule sasa tulikutana na kina Mfaume Asmani hawa, Duncan Mwamba, nani huyu Macho Yusufu, Lwenda, unaona na washikaji wengi kina Abdalla Msheli.
Mfalme Othman Samata, Duncan Mwamba, Yusuf Macho Rwenda. Wengine mbona uwataji? Karume.
Karume hakuwa, Karume alikuwa bado.
Ah, bwana wewe. Karume gani sasa?
Huyo Karume unamsema wewe.
Ah, sasa Karume gani? Maana Karume wako wengi.
Kuna Songolo ambaye nilicheza naye Moro. Hata Yanga alicheza Karume Songolo. Au msema Thomas Karume.
Ah, Yanga hajacheza. Thomas Karume nasema.
Thomas Karume sikucheza naye.
Au naye Waziri Mkuu?
Yule CDA aliyocheza naye alikuja CDA.
Waziri Mkuu CDA.
Ya kina Zizianta Msoko wale.
Kwa hiyo hujakutana naye.
Ambao ni 90 na ngapi? 97 baada ya mimi nishaondoka.
Alikuwa fundi sana lakini alikuwa fundi sana.
Yaani yule tumepishana. Wameingia CDA mimi ndio nakuja Fegi.
Yuko wapi?
Dau taarifa zake kwa kweli nafikiri labda atakuwa kwao Ifakara huko. Hapa alikuwa mzuri sana.
Alikuwa fundi sana yule.
Boring.
Sasa unacheka.
Anacheka tu.
Umefurahi kwa hiyo.
Nimefurahi tu.
Bwana. Sawa basi. Nichukue hivyo hivyo umefurahi.
Hivyo hivyo.
Sasa Waziri Mkuu pale mlipandisha ligi kuu. Ulikaa misimu miwili pale.
Tulipanda msimu mmoja tu.
Msimu mmoja. Baada ya kupanda ukaondoka urudi CDA.
Nikarudi sasa watoto wa nyumbani wakasawazisha mambo.
Walikupa hela na wenyewe kwa hiyo.
Mpunga ulitoka. Kwa sababu kikubwa kwamba hawakuweza kuziba nafasi yangu, pengo pale niliacha.
Okay. Kwa hivyo nataka kujua mechi yako ya kwanza kabisa ya ligi kuu kucheza baada ya hizi pilika pilika zako. Mechi ya bwana sasa unaambiwa this is Premier League unacheza. Mechi yako ya kwanza kabisa ya ligi kuu ni ipi kama unakumbuka kumbukumbu? Kuna vitu juu havisahauliki yani.
Mechi ya kwanza nafikiri tulicheza na Waziri Mkuu wao hao. Maana nimepanda nikaondoka, alafu mechi ya kwanza na Waziri Mkuu pale pale Dodoma.
Pale pale Dodoma. Haya, Sefu Mbembe, msanii wa maigizo Tanzania. Huyo Iddi Kaoneka tulikuwa tunamchukua kwenye timu yetu ya Beach Boys hapa Msasani.
Kweli.
Alikuwa hatari sana.
Kweli kabisa.
Tunashukuru sana Sefu Mbembe, Simba damu huyu, mshindi wa ngao ya jamii. Anatamba kabisa, mwamba kabisa. Mwamba kabisa Sefu Mbembe.
Alafu kuna Yomba Yomba, huyu naye alicheza Majimaji ya Songea. Kwanza anapongeza Bin Zubeiry kwa kumleta Iddi Kaoneka. Anasema nilikwenda naye kufanya Copa Test Mtibwa mwaka 96. Tulikwama, yeye akaelekea CDA, mimi nikarudi Songea kujiunga na Zimani Moto na akina Evans Ponera. Nakumbuka Yomba Yomba?
Yomba Yomba namkumbuka huyo.
Yuko Madaba siku hizi.
Songea huko.
Hapa kuna kocha Ndizi Shomari, anasema vipi, anakumbuka mechi ya Sigara na Simba alipokosa goli na kuanguka chini watu wakajua amezimia. Hebu tupe story. Ulikosa goli ukaanguka watu wakajua umezimia.
Sikuzimia, si unajua mzuka tu ule. Kwa sababu unajua hii unaweka kwenye kamba, alafu umeikosa. Si ile katika aka utaelekea labda kuna mipango bali au sio, kumbe hamna mipango yoyote.
Na lakini wewe si mnyama wewe.
Maana yake ukicheza na wanasema yule si fulani. Ndio shida hizo.
Lakini si kweli.
Ni kweli.
Sasa na hiyo inajulikana. Wewe bwana kwa Yanga bwana, utataka utoke paka damu yani. Bin Zubeiry, nimefurahi kumuona Kaoneka mnyama. Timu ya Shekilango ilikuwa na watu balaa. Kaoneka, Mwansasu, Kombo, Don Master mnyama alikuwa anajua sana mpira, msalimie sana.
Marehemu.
Naitwa Mjumbe Kaifa wa Shekilango. Sawa bwana, Mjumbe Kaifa huyo wa Shekilango.
Zimefika.
Naona watu wako wanamimilika.
Wadau.
Shebi Kantona wa Mwanza anasema suti na tai yako safi sana leo. Wala sija kuelewa bwana Shebi bwana. Yaani Shebi wewe vitu vyote unaona suti haya bwana. Sawa bwana Shebi. Salimia mheshimiwa diwani hapo. Sawa. Mechi yako ya kwanza ilikuwa na Waziri Mkuu pale Dodoma.
Waziri Mkuu, dabi ya Dodoma hiyo ilikuwa hatari.
Hiyo ni dabi ya Dodoma, dabi kweli kweli. Twende katika huo mchezo.
Mchezo ulikuwa hatari. Kinayo tuliwafunga.
Ngapi?
Tuliwafunga na kumbuka kama mbili.
Kama mbili hivi.
2-1 kama hicho.
Na wenyewe walikuwa na watu lakini palichafuka.
Walikuwa na watu, palichafuka. Dodoma yote ime Jamhuri pale stadium. Lakini si unajua watoto wa nyumbani, watoto wa nyumbani.
Ndio.
Ndio tulikuwa vinara pale.
Okay.
Kwa hiyo walikufa.
Hebu tukumbushe vikosi siku hiyo kwenye hiyo dabi yenu. Yaani okay, sio lazima siku hiyo, lakini enzi hizo vikosi katika dabi ya Dodoma, kikosi cha CDA na kikosi cha Waziri Mkuu unavyokumbuka.
Nakumbuka pale CDA tulikuwa na Mfaume Asmani, namba 2 kwa mtu mmoja akiwemo Mlelwa. Namba 3 kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Said Rajab.
Said Rajab.
Na alisainigi Simba lakini baadaye alipotea, tujui mpaka leo yuko wapi.
Kugumu.
Hakucheza hata kucheza, alichukua tu mpunga alafu mpaka leo haijulikani alikufa au vipi.
Akapotea. Oh.
Pale kati alikuwa anasimama mtu mmoja anaitwa, alikuwa anasimama Msheli na Lagushinje.
Abdalla Msheli na Lagushinje.
Lagushinje. Unaona bana? Hapa juu kuna mtu mmoja akiitwa Rubisha. Rubisha. Alafu kuna mtu mmoja, kuna nani? Kuna Alimayai Tembele.
Tembele.
Unaona bana? Kuna mtu mmoja akiitwa Aisha alitokaga
Hujamtaja Elias Mwachula?
hiyo tunakuja. Mbona haraka bwana?
Wala panaisha sasa, timu inaisha.
Mwachula, Mwachula yuko namba 10 na mwenye mkuu Amadi.
Sijamsikia mnyama Mwachula hapo.
Right wing mwenyewe mnyama namba 11 Stalin Sungula. Kikosi. Unaona bana? Ninachokumbuka. Sasa kule waziri mkuu na wenyewe kulikuwa na watu.
Okay.
Shughuli ilikuwa kina Macho aliondoka sasa.
Wakina Macho walikuwepo kule. Aliondoka.
95 alikuwa alikuja Yanga.
96 aliondoka. Alikuwepo 95 alikuwepo.
Alikuwepo Macho. Alikuwepo Macho, kuna watu kule walikuwa wanaitwa kina Mwalimu Madungu. Unaona bana, kuna mtu mmoja kipa alikuwa anaitwa Chabala. Unaona bana? Walikuwa na mtu mmoja anaitwa Isa Kibalo, muuni muuni tu mmoja hivi. Kwa nefu Manofu wa kucheza.
Manofu pia alikuwepo.
Manofu alikuwa ushirika.
Ushirika.
Manofu aliniacha ufi akaenda ushirika.
Okay.
Unaona bana. Kwa hiyo alikuwa na watu.
Sawa. Kati ya Simba na Yanga, timu ipi ya kwanza kukutana nayo ukiwa unacheza ligi kuu? Yaani uko Premier League sasa leo unakwenda kucheza mechi kubwa, mechi ya posho kubwa. Simba na Yanga, ipi ulianza kukutana nayo?
Nilikuanza kukutana na Yanga Dodoma.
Wapi? Hapa kule Dodoma. Ilikuwaje siku hiyo?
Shughuli ilikuwa pevu.
Uliwafunga?
Niliweka.
Katika ngapi ngapi?
1-0. 1-0.
Wewe ndio ulipiga bao pekee.
Bao la kichwa.
Ulijisikiaje rafiki yangu? Ile bao la kichwa ilikuwaje?
Sasa.
Mtu dive yake ilikuwaje? Wewe mnyama hapo.
Unajua mnyama kwa vichwa.
90 ngapi?
Hapa ya 95.
95 ile. Ah, hiyo ilikuwa ni Yanga Black Star ile. Goalkeeper alikuwa nani?
Alikuwa Movoma marehemu.
Movoma Mashoto.
Mashoto. Movoma kina Mgaza, kina Mzee Abdalla Ngauja. Unaona bana. Nafikiri ile wakongwe kongwe alikuwa kina Sani Flazaro. Ndio alikuwa mkongwe.
Sawa sawa. Ndio alibakia.
Nafikiri Kaunda Mwakitope. Unaona bana, nafikiri alikuwepo Marehemu D, nafikiri naye alikuwepo.
Saidi. Saidi alienda Simba.
Ndio alikuwa nani? Alienda Simba 95 D alikuwa pale namkumbuka mkongwe alikuwa Sanifu.
Alikuwa Simba. Sanifu ndio alikuwepo, Kenya alikuwepo, lakini alikuwa hachezi.
Na nafikiri achezi sana. Nafikiri na kuna nafikiri kuna Kaunda Mwakitope, Mzee Abdalla Ngauja, na Kaunda.
Walikuwa wanacheza Anuari namba 2, Mzee Abdalla namba 3 Anuari, namba 2 Mzee Abdalla au Kaunda Mwakitope, Rubeni Mgaza, Seki alikuwepo naye.
Seki naye alikuwepo nafikiri. Sasa
Huku mbele ndio kuwepo Nonda, Mohamed Hussein alikuwepo, alikuwepo na ule striker mwingine nani yule,
alikuwepo. Nani bwana?
kuna striker mwingine alikuwepo bwana, alisajiliwa, kuna Peter Luis Fwampa na Vincent Peter.
Peter Luis Peter, Vincent Peter mrefu.
Umeona bwana, lakini na Beni Luoga alikuwepo marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Na Beni mtactic sasa kweli.
Umeona bwana. Ilikuwa walikuwa na timu yao moja ilifika robo finali kombe la washindi ile timu.
Timu ilikuwa nzuri. Kabisa. Kabisa kidude pale.
Mkawapiga kidude bwana. Na Bakari Balima unajua alikuwepo hiyo timu.
Timu yani siwezi sahau. Yani nitoka pale oya oya.
Wewe uliweka kichwa mbele ya Bakari Balima anagonga Bakari achampiga mtu Mwanza akimbiza Bugando hospitali ya ICU.
Unajua kichwa ni timing. Wengi wanashindwa lakini hamna goli rahisi kufunga kama la kichwa.
Lakini nasema Bakari alikuwa na mikwala sana uwanjani, kipindi na mwili lake anaongea sana.
Sana. Sana. Kabisa.
Wewe kumuogopa.
Kabisa. Mimi na mipango yangu. Ukiniona kama sipo, lakini unashangaa iko kwenye kamba.
Sasa baada ya mechi Yanga kwa hiyo hapendi kufungwa. Baada ya mechi ilikuwaje pale? Waliondokaje pale Jamhuri?
Waliondoka tu fresh, kitu kiroho safi. Tumekutana NK huko watu fresh tu. Mambo haya.
Mkawakaribisha.
Naona
Safi sana bwana, football bwana. Okay, na ulipokutana na Simba na wenyewe tunajua Simba ulikuwa uwafungi kwa sababu walikuwa Simba lialia. Lakini tuambie tu angalau mechi ilivyokuwa.
Mechi ilikuwa nzuri.
Ukawa unaigiza tu kila ukitoa pasi unajifanya kugonga, unaondoka.
Nafikiri tunacheza fresh.
Unapiga chenga wawili afu unaachia kwenye long position.
Nafikiri tulikuja hapa Simba nafikiri tuliwafunga Taifa na goli alifunga Amadi mwenye mkuu. Kitu kama hicho.
Yule ndo mtu wako wewe, lakini ukuweza kufunga.
Sikufunga hiyo.
Sasa kuna siku moja umepewa pasi wewe na goli ilikuwaje? Au kujisikia vibaya?
Sasa ujisikie vibaya unapokosa goli.
Wewe ndo uhujumu, wewe ndo uhujumu timu.
Sasa watu wanatafsiri hivyo. Yaani hizo mimi zishanikuta nyingi tu. Ukikosa na nani? Yule si vile. Unaona?
Sasa mbona Yanga walikuwa ukosi Yanga? Yanga hadi upo Kajimulo mwafunga Yanga, si ndio?
Sasa inakukuta kwenye nafasi.
Nakumbuka goli lako moja fulani.
Sasa inakukuta sasa unafanyaje sasa?
Sasa mbona Simba zilikuwa zinakukuta vizuri?
Haijaja vizuri.
Haijaja vizuri wapi ile? Mpaka mtu katuma message nakumbuka ukajifanya umezimia eti baada umechomesha ukajifanya umezimia.
Inakuwa ni anaotoa pasi labda ndo mlengo wa kule. Sasa hakupi ile, anajua.
Hii ni mnyama. Safi bwana, mapenzi yapo bwana, au sio? Ya nini bwana? Au afu baadaye uende mwenyewe ukalie mwenyewe, uifunge timu yako wewe mwenyewe.
Sidhani, lakini hapana, hiyo ni watu wanadhana tu, lakini sidhani kama kuna hicho.
Eti kweli uifunge timu yako wewe mwenyewe. Hata mimi ningekuwa mchezaji nisingesubutu kufunga timu yangu.
Hapana, kwa sababu ukifanya hivyo utaharibu. Ile ni kazi pale, mapenzi baadaye.
Bwana, kazi zipo tu bwana.
Lakini wewe na nyavu wetu unakosa kwa sababu namna gani?
Kazi zipo tu. Kazi zipo. Yaani kweli hii timu yangu naipenda, niifunge afu baadaye nisende nikakae kwenye kiti kirefu.
Hapana. Hizo story tu, story.
Wewe wenyewe uko kazi unaifunga afu baadaye unakuta nakuzomea wewe.
Hapana. Kwa sababu unapoweka si ndio namna gani mambo ya oya. Sasa ukikosa ndio hivyo, unaambiwa mnazi, kumbe sio, umekosa tu.
Idi Kaoneka mjama. Nitamtafuta wa jina lako Idi Godigodi nimuulize bwana, hivi ile siku ile ilikuwaje baada ya mechi ile?
Godi godi.
Au kuna mtu Shekilango nitamtafuta ataniambia kuhusu baada ya mechi ilikuwaje siku hiyo. Sawa. Umecheza CDA, kuna kipindi ulikuwa wa moto sana na zikaja taarifa kwamba ilikuwa uje Simba. Ilikuwaje?
Ni mambo tu, unajua kweli nilikuwa nije, lakini sasa unajua nayo mambo mengi. Unajua kuna watu wengineo tuna damu za kunguni. Wewe mwenyewe unajua. Au sio?
Damu za kunguni umenikumbusha mbali sana.
Yule namna gani hivi sana akikutana na fulani fulani huku mambo yatakuwa yaendi. Unaona ba? Lakini kumbe Wewe ushaelewa.
Sawa. Hapa kuna message moja muhimu sana hapa kutoka kwa The Greatest Ray. Umeona bwana? My favorite bongo movie star. Umeona bwana Ray katuandikia, anasema kaka muulize Iddi hapo ana mdogo wake mmoja anaitwa Yusuf Kaoneka, alikuwa fundi sana naye amecheza winga. Yuko wapi?
Yupo Sinza.
Yuko Sinza. Bwana Ray, unaambiwa huyu mdogo wake Yusufu yuko Sinza.
Sinza kwa Lemi hapo unampata.
Alafu huyu anasema mbona Kaoneka hajacheza Simba na Yanga? Ndo nakwambia sasa, si ndo tunaelezea. Anakwambia ndo hivyo damu ya kunguni. Hebu simulie hicho kisa watu waelewe, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni movement wakati wa Yeltsin. Ulikuwa wewe kabisa kitu, Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Suleiman Said Yeltsin, na hizo habari ziliandikwa hapa kwenye baadhi ya magazeti kwamba Iddi Kaoneka anakwenda Simba. Ikawaje hiyo mambo yakutimia?
Ila useme kiuhalisia katika Simba na Yanga, yani ilikuwa na asilimia kubwa sana kucheza Yanga. Lakini sasa kama hiyo ilivyokuwa 95 tulikuja kucheza Muungano hapa. Unaelewa bwana? Baada ya kuja kucheza Muungano ilikuwa tunakwenda Yanga mimi, Msheli na Asmani Mfaume. Unaona bwana? Lakini ule muda sasa unajua mambo ya ujana, maji ya moto. Shatoka kucheza mechi, watu kuna Mwalimu Machela, sasa bana Iddi, kesho saa fulani kwa Jumapili kama leo. Unaona bana? Una viongozi wa Kwala watakuja, mnatakiwa muende Ilala. Mkafanya nini?
Maongezi.
Maongezi, mmalize. Sasa uvulana tena, si unajua maji ya moto. Ule muda ambao ndio wenzangu walitoka pale wanasubiria wale jamaa waje ili twende kusaini na maongezi. Mimi nikaa kwenye starehe zangu ninazozijua huko.
Starehe gani? Anasema starehe zake anazozijua. Starehe zake. Yaani hizo starehe zako unajua ndio starehe za kunambi.
Bia tamu.
Lete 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 bwana.
Ndio shida.
Da,
Baada ya hapo biashara ndio
Da.
ikaishia hapo. Unaona bana?
Hizi starehe unajua zinaharibu maisha wakati mwingine.
Ni kweli kabisa.
Kwa kumbe kilichokosesha dili ya kwenda Yanga ni chupa.
Kabisa. Chupa.
Da. Aisee, pole sana bwana. Lakini ukapata zali tena la kwenda Sigara.
Sasa Sigara baada ku sababu hiyo dili ya Yanga ni kama mara mbili nimeikosa hiyo. Inakwenda inapotea inarudi, lakini baadaye sasa ikishakuwa vile, si unajua bwana huyu labda kuna fulani pale naye mtu wa hivi au sio bwana, au akikutana nao itakuwa shida. Unaona bwana? Kwa hiyo mipango
Hivi Iddi, hebu niambie.
inaishia.
Chupa inamwathiri mchezaji? Maana kuna wachezaji wanacheza sasa hivi. Wanaambia bwana yule bwana anajua lakini tatizo lake chupa sana. Hivi chupa inaathiri kiwango cha mchezaji? Kwa sababu wewe ndo mlengwa haswa, wewe ndo unajua wewe mwenyewe. Ulikuwa ukipiga chupa sana inakuwaje next day katika mazoezi au mechi?
Sasa inategemea.
Zungumza ukweli. Sasa umeshakuwa legend, wewe ni kioo kwa wachezaji wengine. Sasa ni wakati wewe kutoa ushauri. Kama chupa fresh tu waendelee, sawa, waambie waendelee. Kama chupa haifai waambie vijana bwana.
Inategemea sasa ile chupa unainywaje. Unaona bana? Chupa huwezi kunywa muda wote, lakini ukipata muda wa kunywa, kwa sababu kila mtu ana starehe yake na nguvu tunatofautiana. Mimi naweza kupiga chupa 10, kesho swala swala niko road work. Wewe umelala. Mazoezi uende, unategemea nini? Utakwama tu. Au sio bana? Na wengine ndio hivyo wanapiga chupa na mipango mingine. Nakula nani soda na keki yake.
Idi bwana, chupa na mipango mingine.
Kwa lazima utafeli. Mpira bila mazoezi haupende.
Haya sawa, na mipango mingine na yenyewe inamwathiri mchezaji kivipi?
Lazima inaathiri.
So wataalamu wanasema kwamba lazima ukunjue ili uwe mwepesi.
Hiyo mipango inategemea sasa kukunjua na kunjuaje. Au sio bana?
Unaweza kunjua mpaka mwisho shida.
Sasa mwisho ndalilo.
Maso zinachanika.
Sababu mpira unataka utimamu wa mwili na akili.
Ndio.
Unaona bana? Sasa kama utimamu wa mwili na akili inakuwaje?
Kwa mantikio tukubaliane kwamba chupa na kukunjua pia haifai, yani inatakiwa wastani wa kawaida kwenye kukunjua kwa afya, lakini na chupa ndo haifai kabisa.
Sio kwa wastani kabisa.
Inategemea kama wewe una
Wewe balozi wa chupa, tuendelee na mambo mengine. Lakini kwenye chupa
kama unaona inakusaidia hivyo basi inamchangamsha mtu.
inasaidiaje wakati inakuchosha mwili?
Kwani unakunywa ukipata ruksa wakati 2 3 unakunywa.
Itaongea na Alhaji Bwana Musa Musa Kiwelo zaidi. Baadaye nimtafute nizungumze naye.
Sasa
Sawa. Mnyama, hebu niambie kutoka pale CDA pale umekwenda Sigara. Wakati huo Sigara ilikuwa ni Azim Dewji tayari. Umeona bwana. Ulikula ngapi pale? Maana Azim alikuwa hela nje nje yule bwana.
Kiukweli bila kuficha, au sio bwana, pamoja na kwamba kweli Azim ilikuwa mipango ipo, au sio bwana, lakini timu kama zile zinakuwa mipango hamna.
Mm. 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 Mm.
Yaani nikikueleza hata wewe mwenyewe kwanza utashangaa.
Mm.
Yaani ile ilikuwa kama hiari ya moyo tu.
Mm-hmm.
Ilikuwa ahadi lakini ikawa ahadi hewa tu.
Haya, sawa sawa. Kuna maswali yameingia ingia hapa watazamaji, ngoja nikupachikie. Ramadhan Jebe anasema Bin Zubeiry muulize Iddi Kaoneka yuko wapi Mohamed Abubakar Phantom ambaye alihamia Yanga bado yuko Magomeni na ashakuja hapa kwa Sports AM.
Phantom yupo Magomeni.
Alafu Bin Zubeiry huyo Isa Kibaru kamtaja Kaoneka, alikuwa anajua sana mpira, ni mtu wa Kigoma na mimi makusudi Isa Ulimwengu.
Midfield hiyo.
Ya Rei tumeshaisoma na ameshajibiwa. Mwamba alitufunga Yanga tumesoma. Mwisungi sawa. Basi sawa. Na mwingine anasema Bin Zubeiry Kibaru kamtaja, tumeisoma hiyo eh. Haya, sasa tuendelee na mahojiano yetu hapa. Na kwa Sigara pale ulicheza msimu mmoja, nakumbuka mlikwenda kombe la washindi na ile timu ya Zambia ilikuwa ni Dynamos ya Zimbabwe kule Bulawayo kule, mlifungwa 3.
Mmoja washindi. Ni ya Zimbabwe. Paradigm wa Zimbabwe. Hapa kule tatu. Hapa tulishinda goli moja hapa.
Mkatolewa. Alifunga Mlisho Moshi eh? Goli la hapa la kwetu.
Hapa goli nilifunga mimi.
Ulifunga wewe, ulifunga wewe, sawa, mkatolewa. Mliporudi ndio ikaibuka kashfa ya kupokonywa point
Kwa sababu alichukuliwa Peter Manyika kutoka Mtibwa.
kutoka Mtibwa.
Kwa hiyo sasa sijui ilikuwa vipi, hata viongozi ndio wanaojua.
Kukamilisha usajili.
Usajili haukukamilika. Kwa hiyo ilibidi akija alishasajili kule. Na maana yeye aliazimwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ikiisha inatakiwa arudi Mtibwa. Sasa kilichoendelea ndio kibongo bongo hivyo.
Wako naye.
Mwisho wa siku timu ikashushwa daraja tukapoteana.
Na sasa timu ilivyoshushwa mlipewa kiinua mgongo pale na mwenye timu kwa baada, kwa sababu yeye mwenyewe aliisusa timu ama aliiacha.
Aliacha hamna kiinua mgongo yani. Kila mtu bomu la atomic, kila mtu alipotelea na kujua.
Lakini bahati nzuri katokea tajiri mwingine Alex Ozanda Otaxi Kajimula akaichukua timu.
Kajumua Mugabo.
Wewe alikukuta lakini. Alafu mshekilango mwenzako huyo.
Yule hakunikuta na maana baada timu, kwa sababu zile habari timu kwamba inashushwa, tuko tunacheza na Reli Morogoro. Ndio tunaambiwa jamani, timu hapa jezi weka pale kwenye DCM ndio uingie.
Hamna.
Alafu sasa mimi sikurudi tena da. Mimi na ndugu yangu Sungura tukabeba mabegi yetu tukaenda Dodoma. Kwa hiyo Dodoma nikasajili tena
CDA.
CDA, nikakaa msimu mmoja ule sasa wa 98 nafikiri nilicheza CDA tena.
Lakini Mayai sasa hapo.
Mayai ilikuwa shaondoka tena hiyo. Mayai ilikuwa nyuma sana.
Mayai kaondoka 99. Bwana mimi nakwambia Mayai ameingia Yanga mwaka 99.
Kweli. 99.
Ali Mayai amesajiliwa Yanga mwishoni mwa mwaka 98. Sawa bwana eh?
Inawezekana.
Anaingia Yanga anaanza kucheza mwaka 99 na mashindano yake ya kwanza ilikuwa ni klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kule Uganda. Anacheza yeye na marehemu Saidi Mwamba pale na double nani double center half 4 na 5.
Inawezekana, inawezekana. Inawezekana kwa sababu CDA ile tulitoka Sigara ni kwa mimi, Mashine na Alimalilo.
Loketo.
Loketo.
Sasa hiyo 98 ndio yeye ndio Ali ndio ametoka timu ya CDA, wanamchukua timu ya vijana under 20.
Ile ikiwa kina
Kwa under 20 na kina Mkangwa wale, umeelewa, under 20 ndio Yanga akamsajili tena, kumsajili kwenyewe baada ya kuvutiwa na kazi yake akiwa under 20 kama fullback namba 3. Yanga walimsajili kama namba 3 yule. Kwa walivyoingia pale katikati kukawa kuna matatizo, akaingia katikati akawa anacheza namba 5, baadaye akawa anacheza midfield.
Nafikiri.
Sawa sawa. Kwa sababu pale na baada ya kufika ile 98 tukawa na mtu mmoja ambaye nakumbuka pale. Na yenyewe timu ilikuwa sio mbaya kwa sababu kulikuwa na mtoto ilikuwa na mtoto mmoja naye Mgali, alikuwa ndio kipindi kile sasa kapanda chati vizuri sana yule nani mtoto Msaga Sumu.
Timu ilikuwa nzuri tu, ilikuwa nzuri.
Na alikuwa anaweka sana kwenye nyavu.
Msaga Sumu. Sasa timu kwa uzuri ilikuwa nzuri, sema ndio hivyo tu kipindi kile saa nadhani hata posha posha zilikuwa zimepungua pale kwenye timu. Sawa, Idi mwisho ukarudi huko Kajumulo.
Sasa baada ya pale ule msimu ule wa 98 ndio sasa huko Alex aliichukua sasa ile timu Sigara sasa. Wakati huo ilishashuka shuka huko ikawa chini ya kocha nani Kayuni.
Kayuni.
Wakacheza cheza kanda huko si Mlimba si wapi, baadaye tena ikaja daraja ya kwanza. Akapita Pundamali pale, ndio mara ya mwisho sasa ilivyokuwa daraja ya kwanza ndio akapewa nani Julio sasa. Na maana zile baada ya kutoka Dodoma sasa nikaja nikasajiliwa sasa pale, ambayo ndio ilikuwa daraja ya kwanza sasa. Na pale ilikuwa Julio anaifundisha Tanzania Stars, nao walikuwa kwenye mashindano nafikiri ya shirikisho. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya pamoja mazoezi sasa. Na wakongwe wote karibia wote waliokongwe ndio wakasajiliwa pale. Unaona bana. Kwa hiyo shughuli ikaenda kufanyika Shinyanga. Ndio tuenda kupandia Shinyanga hiyo 99 hiyo.
Ndio. Mlipanda na nani vile?
Na Bandari.
Bandari. Sawa. Kajumulo ndo kama kawaida yako, uko Yanga uliwafunga, Simba ukawaangalia. Sawa, baada ya muda na kwenye tena na Kajumulo naye akaivunja na yenyewe timu.
Akaitosa. Naye mambo yakawa sio mambo, ndio ikauzwa kwa Moro sasa.
Umeona, mimi nilikwambia kuna mtu hapa wa Dodoma hapa anasema Mayai Kakeza na Kaoneka waliondoka pamoja CDA, Mayai na Mfaume na Msheli wakaenda Yanga.
Sasa ni kweli
Hapana, sana mimi hapa nimrekebishe huyu vile vile huyu ndugu yangu Mshamu. Mfaume Athmani Samata aliingia Yanga mwaka 97 98 na alikuwa ni goalkeeper wa Yanga kwenye Champions League ya mwaka 98 na Mfaume alikuwa anadaka penalti.
walianza.
Yanga alikuwa makipa watatu, marehemu Joseph Katuba, Peter Manyika na Mfaume Athmani. Tena Mfaume huyu ndio alikuwa awe kipa namba 1 au namba 2 Yanga. Manyika alisajiliwa kama kipa wa tatu, lakini baadaye Manyika akaja akachomoza akawa kipa namba 1. Kwa hiyo mmeondoka, mimi nakumbuka tena, nakumbuka mimi kuna mechi nilikuja Dodoma pale na Simba. Mnakeza na Simba pale. Sawa sawa, Rashidi Maadhi maskini, Mungu ampumzike kwa amani.
Chimbwanga.
Sungura wakaenda Sigara, utaondoka mwaka 95 baada. Sasa huyu naye anachanganya kidogo.
97, 96, 97 hiyo.
Afadhali sasa mimi kuna mtu kaniandikia message, huyu ndo nitamsikiliza Tishi. Avintishi Abdalla, huyu ndo nitamsikiliza. Alikuwa anajua boli huyo jamaa mpaka basi aisee, mpaka kuna rafiki yangu naye anaitwa Idi, nikawa namuita Iddi Kaoneka, ndio limekuwa jina lake maarufu sana hapa Mbeya. Ni dereva kiukweli, sijui nifananishe na nani kwa sasa sijaona. Alikuwa msumbufu mno na jeuri, kwa jeuri alikuwa jeuri kweli. Mshamu iko hivi. Mayai aliondoka Yanga, aliondoka CDA mwaka 98 mwishoni kwenda 99. Kaoneka yeye aliondoka ile 96 alafu akarudi msimu mmoja mwaka 98.
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Umeona bwana. Rashidi Maadhi hawa ndo Rashidi Maadhi aliondoka akaja mjini.
Tuliondoka wote huyo sasa, Maazi na Phantom.
Sawa sawa, ya, sawa. Na huyu mwingine, salamu alaikum, Kaoneka atueleze wakati CDA na mkanda Simba 6-1 kule Mwanza alikuwepo kwenye list ya CDA, Saidi Njuki wa Arusha. Haya, tumueleze bwana Saidi Njuki anauliza. Adamu Wagoba, Iddi Kaoneka, Abdalla Kinyonyo waliupiga sana. Wakati CDA inampiga Simba, kumbe Simba ilifungwa 6-1 na CDA.
Hiyo sasa ni kitambo sana hiyo.
Sasa kitambo si ilifungwa Simba 6-1.
Si ndio hivyo?
Mako unajua kuna rekodi lazima watu wazijue bwana.
Ni kweli.
Simba alikandwa 6-1 na CDA.
Hiyo kina nani hao? Hao walikuwa kina John Chale hao. Unaona bana? Kina nani hao? Kina Mgodo ndio hao sasa.
Mgodo. Waliikanda Simba goli 6-1. Hiyo mali lazima iandike kwenye rekodi zake.
Kina Omari Mgeni hao.
Simba ilipigwa 6-1.
6.
6-1.
6-1.
Wafungaji walikuwa nani na nani?
Bana kitambo lakini.
Wewe mambo ya Simba unakuwa hujui rafiki yangu wewe. Eti mambo ya Simba ndo kitambo, unajua kwa Yanga kwa unajua. Alafu Yanga walitaka kusajili mara mbili. Haya bwana.
Kwa alipigwa 6-1.
Zeta.
La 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 la.
Watoto wa nyumbani mchezo.
Sasa hii huyu mzee Saidi Njui kwa ajabu mwambie Balkisu kwamba Simba ilifungwa na CDA goli 6-1. Mwambie Balkisu ajue ya mambo, aache kutusumbua sisi hapa. Sawa.
Atakiwa watu wadadavue.
Umetoka CDA na kwenyewe nakumbuka ulikwenda na FC Arusha.
FC Arusha sasa baada ya Kajumulo sasa na yenyewe ilivyoyumba hapo, sikauzwa sasa Moro.
Iliuzwa, aliuzwa akauziwa Moro.
Melei.
Kwanza nimekumbuka. Mlivyouza nasikia mlipewa dola 1000 moja wachezaji wote.
Hapana. Hiyo ilikuwa ya usajili. Sio kwenye baada ya kupanda.
Baada ya timu kupanda. Kwa dola 1000 kila mtu.
Lakini baada ya kuvunja ule mkataba, kwa sababu mikataba tulikuwa na mikataba, lakini sasa ule kutokuelewa ile mikataba hatukuchukua kutoka na ile safari ya Brazil. Mikataba tukaiacha ofisini. Kwa hiyo timu ilivyovunjwa unaenda kulipwa na nani? Mkataba una. Ndio tulipobugi.
Lakini Brazil mlikwenda mkala good time kule mkapata mavyeti nini?
Kabisa. Ilikuwa fresh.
Dola 1000 mwanangu nyingi. Dola 1000 mwanangu nyingi.
Ilikuwa nyingi.
Kipindi kile ndio kili time nafunguliwa funguliwa.
Kama kawa.
Huku kili time afu huku daga.
Huku daga daga. Daga daga bado.
Alafu katikati ukienda huko Lego bado ipo ile VIP Star.
Hapa pembeni pembeni Mambo yanakwenda.
Do, meenda kama kawaida. Do, se. Ukienda huku Ulaya ni sijui Lego na zenyewe zipo. Oh, lo lo lo. Dola 1000 haikuwa nyingi. Haikuwa nyingi.
Hiyo si ilikuwa kama milioni ngapi? Haikuwa nyingi kipindi kile.
Haikuwa nyingi. Dola 1000.
Vile haikuwa.
Dola 1000 hela gani bwana? Hela gani bwana?
Haikuwa nyingi.
Ilikata wiki.
Wiki sidhani.
Haya bwana. Umeenda umecheza FC, umecheza Moro, kote ambako ulipocheza, labda niambie mchezo mmoja ambao upo kwenye kumbukumbu zako hautaweza kuusahau kabisa.
Bwana, kwa kweli huu mchezo wa Sigara na Power Dynamo ndio mchezo ambao nilikuwa bora kwa kweli. Siwezi kuusahau. Japo michezo iko mingi hata kwenye ligi, lakini ule ulikuwa bora kabisa.
Sawa sawa.
Hata ule tulienda kwenye marudiano, lakini tu ndio kwa vile tulifungwa na wenyewe ulikuwa vile vile, sio mbaya.
Sawa. Kuna mtu hapa anasema Bin Zubeiry muulize Kaoneka pale Ufi, kuna mtu alikuwa anaitwa Selemani Kondo na Mohamed Juma. Mohamed Juma Taka, ulicheza nao? Huyu anaitwa Ali Sultan, eh?
Wale ni wakuta hao walikuwa nimeingia, wao washatoka sasa.
Kuna dada hapa ni mtangazaji wa UTV. Anakuambia bwana, ukija hapa kwenye mahojiano acha kuongea habari za Simba bwana. Ongea habari zako uondoke. Anaitwa Balkis, anakuambia achana na mambo ya Simba.
Haya bwana, yote jamaa ndo nasababisha huyu.
Sawa sawa. Ehe. Kwa mechi na Dynamos, kitu gani ambacho kinakufanya wewe uikumbuke sana?
Ni mechi kwa kweli ilikuwa nzuri. Kama maandalizi yalikuwa mazuri na watu walikuwa na morali, unaona? Kwa hiyo ni vitu vingi. Unajua maandalizi ya kuna baadhi ya mechi na yenyewe yanakutia. Sababu nakumbuka tuliweka kambi wapi? Kuna gesti moja ya poti kule. Wakati anakuja Mkwasa tunani pale ananiita, bwana mnyama vipi? Leo unaniambiaje? Utani tunaambia bwana hii lazima nikuweke, au sio bwana?
Niweke kamba.
Na kweli nikaweka, au sio bwana?
Ukafunga.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Sawa sawa. Na mwaka 97 nakumbuka waliitwa timu ya taifa. Ulicheza mechi ama mlishia kambini?
msimu wa ile tu sababu kulikuwa na mashindano ya Kestu Cup unakumbuka, ambayo yalifanyika Arusha. Kwa hiyo ilikuwa maandalizi hayo. Kwa hiyo tulijumuishwa hapa tukaenda Arusha, tulikaa kama wiki nafikiri Arusha. Halafu tukacheza mchezo mmoja na wale Sierra Leone.
Okay.
Ambao tunafikiri tuliwafunga 2-1.
Ulicheza mechi hiyo?
Ile nilikuwa sabu.
Ulikuwa sawa. Haya, muda umekimbia. Idi, unafuatilia soka ya Tanzania kwa sasa?
Nafuatilia lakini kwa chati sana.
Kwa chati. Vipi ongezeko la wachezaji wa kigeni? Wamekuwa sasa mpaka timu za mikoani na zenyewe zina namba kubwa sana ya wachezaji wa kigeni. Kwa mtazamo wako hii ikoje?
Mimi nafikiri inasaidia. Inasaidia watu nao wapate morali wa ushindani.
Ndio, ndio.
Unaona ba, wasibweteke.
Wasibweteke.
Unaona ba.
Sawa sawa. Okay, vizuri sana. Ongezeko la wachezaji wa kigeni katika ligi yetu inasaidia ushindani Wachezaji wazawa wasibweteke, waache kulialia, waongeze bidii ya mazoezi ili waweze kushindana na wachezaji wa kigeni, kwa sababu au wageni ni wachezaji na au wazawa ni wachezaji. Tutakwenda kuangalia picha hapa za Iddi Kaoneka, atukumbushe enzi zake, mambo yalikuwaje. Picha za Iddi Kaoneka. Naam, picha za Iddi Kaoneka mnyama, tuangalie. Huyo ndo Iddi Kaoneka mnyama, amevaa Afya Queen hapo, si mchezo. Huyu anayekuangalia pembeni nani huyo?
Abdul Mashine.
Abdul Mashine. Ah, hii Messina hii. Sio Messina hii.
Sigara hiyo.
Sigara? Ah, ndio sigara.
Sigara hiyo.
Walikuwa na jezi hizi?
Alikuwa nayo hiyo.
Haya, twende nyingine. Hapo haya yuko na Phantom.
Phantom huyo sigara ile.
Sigara hiyo.
Dakika 3 hiyo ndo mechi na hiyo na hii ilikuwa nafikiri Copa Mundial hiyo.
Copa Mundial. Nyingine twende. Hapo sasa Mohamed Bakar Phantom, Waziri Mkuu wa Dodoma.
Waziri Mkuu huyo.
Ije mlikuwa Qatar.
Katari.
Ah, ile tajiri yenu alikuwa nani tajiri yenu?
Sisi ofisi ya Waziri Mkuu.
Si mchezo.
Hiyo timu Katari hiyo.
Ah, sehemu kama jezi nzuri sana. Phantom Kaoneka Abdalla Msheli. Huyu yuko wapi Abdalla Msheli?
Msheli huyo. Huyu Msheli bwana, taarifa zake mara mwisho alikuwa South huyo.
Nasema kwa kibaya kiza ngumi sijui nini.
Kucheza ngumi huwa anakuja kuja sana.
Anakuja hapa.
Huwa anakuja.
Namba yake unayo?
Namba sina lakini naweza kukupatia.
Mtafutie. Twende nyingine. Kwa beki wa Yanga huko wenye kumkumbuka. Hapa huyu ni Michael Richard. Nani?
Huyo Malem Bendera huyo.
Joel Bendera.
Huyo Moro United hiyo.
Hiyo Moro United naona Mlicho Jumanne yule.
Nani anaitwa huyu wamefanana, huyo Mashaka Mohamed huyo.
Huyo wa pili huyo.
Huyo Mashaka huyo. Yanki mmoja alikuwa fullback huyo.
Ndio fullback Mlisho bwana.
Kuna Mlisho Jumanne ambaye alikuja Yanga. Huyo ni Mashaka huyo.
Okay. Umefanana tu.
Wamefanana tu. Huyo kwa mbavu ya kushoto.
Mnyama. Sawa. Hiyo Tuanze goalkeeper nani yule?
Hiyo CDA hiyo. Huyo mtoto mmoja huyo anaitwa Hamisi huyo.
Hamisi nani?
Hamisi Mohamed kitu kama hivi sasa hivi ni huyo Sadiki Smota huyo.
Hamisi Mohamed. Anayefuatia Sadiki Smota. Anayefuatia
Na Said Rajabu huyo.
Said Rajab. Anayefuatia Mohamed Abubakar Phantom.
Phantom huyo.
Anayefuatia
Huyo Mgodo nafikiri huyo.
Mgodo nani? Taja majina.
Charles Mgodo.
Charles Mgodo. Anayefuatia
Huyo Toa Mpemba huyo.
Twa Mpemba. Anayefuatia
Anafuatia Ismail Suma marehemu huyo.
Ismail Suma.
Anaitwa Ismail Suma. Majina yamefanana Ismail.
Ismail Suma amefanana na Suma ule wa kipa wa Simba na Yanga amefariki, sio? Sasa huyo goalkeeper mwingine huyo
Huyo Mauma huyo.
Ezron Mauma.
Ezra Mauma.
Tunakuja kwa hapa mtu mkongwe
Huyo Segeja marehemu naye.
Marehemu Segeja. Anayefuatia Ismail Amasha.
Huyo Ismail Amasha huyo.
Anayefuatia
Mnyama huyo. Mnyama.
Iddi Kaoneka mnyama. Anayefuatia
Huyo mwenye mkuu wa Madi huyo.
Ahmed Mwenye Mkuu Carlos. Anayefuatia
Huyo mtoto wa marehemu Taji huyo marehemu naye. Taji Bakari huyo.
Taji Bakari refa ule. Anayefuatia
Wanaofuatia Sungura huyo.
Stanley Sungura. Wa mwisho pale
Huyo mwisho nilimchanganya na yule pale, huyo ndo Toa Mpemba sasa.
na yule kule ambao ulimuona ndo Twa Mpemba ndo nani?
Yule bwana huyu.
Haya basi siwe kesi.
Macho yenyewe ashakufa.
Hiyo ni sigara mwaka 97 hiyo. Na Dynamos.
97 hiyo.
Ndo unafunga goli hiyo. Uwanja wa Uhuru sasa hivi wakati wa Taifa.
Hiyo.
Haya, na ndo hiyo hiyo sigara. Mlisho Moshi nimemuona hapa. Kajumula Soka. Hii ndio mechi tunawafunga Yanga au? Nimeona kaingia Maufe amevaa jezi ya Liverpool ya Isa Manofu, Matias Mulumba, Sabiti Badru Buchako, Madaraka Selemani, Mnyama Idi.
Bushakwa.
Huyu anayefuatia nani mwenye manywele yule?
Oh, Sanifu huyo.
Sanif Lazaro Tinga.
Ana China huyo.
Kabla ya Sanif kuna mtu pale.
Hapo China.
Katikati yako wewe na Sanif nani?
Huyo China Abdalla huyo.
Asmani Abdalla China.
Mchabwa huyo.
Alafu kule Patrick Mwangata.
Mwangata huyo.
Haya, mstari wa katikati hapo huyu Mtenda Wema au nani?
Mtenda wema huyo.
Mtenda Wema Twamidu Noriega, Shabani Mkongwe.
Twamidu Noriega Shabani Mkongwe.
Mwingine?
Huyo huyo dogo gani huyo?
Sio Robert Damian huyo?
Ailo Damian ya kuwepo hii.
Akuwepo huyo mwingine huko kule Shufunguo.
Kuwepo. Huyo Kuleshi huyo.
Haya, hapa twende.
Huyo nani?
Sijaelewa. Na Wakongo walikuwepo timu ya Marehemu Abdalla Msamba.
Wakongwe wengi, Msamba huyo.
Huyo sijui nani. Kwa Mtenda Wema ndo huyu hapa. Yule sio Mtenda Wema, Mtenda Wema ndo huyu hapa.
Mtenda wema.
Nishamjua huyu. Huyu mtu mmoja wa Kinondoni anaitwa nani huyu alichezaga Singida.
Sawa sawa. Nani bwana?
Ndugu yake mshikaji wake sasa Said Nkwabi anaitwa nani bwana? Jina lake limenitoka. Alafu Thomas Kipese.
Sawa sawa, sawa sawa.
Twende nyingine. Twende tumalize bwana wewe, muda sio rafiki. Bwana hii Kajumula soka hapa ndo mmetoka Marekani, mmetoka Brazil nini?
Eh?
Da.
Huyu Wile, Babu Wile huyu. Sio Babu Wile huyu au nani?
Bwana huyu nani? Huyu nani wile huyo, babu wile huyo.
Abdalla Msamba Nteze, Bob Wile, Abdalla Msamba Nteze, George Mageni Masatu, Abubakar Kombo, Kuleshi Ufunguo.
Babu wile mchezaji yule Satu. Mimi mwenyewe huyo.
Bwana Shabani Mkongwe nini Habibu Kondo hapo, wazungu wazungu Ali Shah Pro.
Pro
Magolikipa wetu hapo Mwangata na Isa Manofu.
Huyo mtoto mmoja Elman Lambo huyo kati huyo pale. Huyo mtoto mmoja naye alikuwa anajua sana mpira yule pale. Huyo kati huyo kati ya Kipese na nani alikuwa anaitwa nani? Bitozi bitozi sana hivi.
Kajumulo.
Bwana, nazipata wapi hizi?
Sasa utaki nizipate ndugu yangu. Mimi kazi zangu kuwatunzieni tu.
Ni kweli.
Nyinyi mkitaka mnanifuata na wapeni tu.
Kweli kweli.
Mimi waambieni tu timu zenu Simba na Yanga akitaka picha zao za zamani waje, mimi nitawapa tu.
Hii nafikiri wapi? Bwana, hii Mtibwa hii naona.
Hii Mtibwa hii Manungu hii.
Malungu tuliwafunga hiyo.
Alimpemba umemwona?
Tuliwafunga.
Center back. Ukimwona kama laini hivi, alafu unakuta beki huyu beki Phantom.
Kabisa, kabisa.
Jichanganye uone. Twende nyingine tumalize kazi. Hii hapo Kajumulo, hiyo Kajumulo 99.
Kajumulo hii sasa 99 hii kule Shinyanga hiyo.
Twende nyingine kaingia wale maufu. Hapo mzee unashangilia Aisha Mlabeli Arusha hii.
FC hiyo, FC hiyo.
Ushawaweka watu.
Shaweka hiyo.
Timu gani? Alafu sio Yanga hao.
Wale sio Yanga.
Bwana hii Moro.
Moro hiyo.
Dennis Law imemuona hapo, Idi Moshi, Mohamed Golo,
Golo hapo. Hapo kuna marehemu Gubiagai Kikumbizi kule, marehemu Sefu Mtambo.
Bwana rest in peace F Mtambo goalkeeper wetu bwana huyu bwana.
Mwamba huyo. Deo Lucas,
Deo huyu hapo. Da bwana, Mungu ampumzishe kwa amani bwana.
Kaseji hapo, Mashaka.
Da. Juma Kaseja.
Huyo hapo mtoto mmoja Rama Abedi kapteni alikuwa.
Ramadhani Abedi lakini umemuona.
Na huyu Ramadhani.
Huyo Mpemba alikuwa anajua mpira huyo.
Sana goti lilimostisha.
Sawa. Bwana nimemuona Seif bwana, Mungu amekumbusha mbali sana.
Sana.
Dunia bwana.
Ndio mapito.
Seif bwana. Ile Pani Afrika ile tulikuwa tumeipigania ile pani yetu ndo tunakasema imepanda ingepanda ndo hiyo kina Seif kina Machepe wale.
Ndio. Ndio namna gani Machepe.
Basi marehemu Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani wale vijana kina Isa.
Sasa. Kabisa.
Hii ndio ilikuwa pani ambayo ingerudi ligi kuu ile.
Isa.
Twende hapo hiyo sigara tena mpaka Mustafa Oza beki mkubwa hapo.
Sasa sigara tena hiyo.
Hiyo ndo
Hiyo baada ya kambi ya mwezi mzima ndo tuka
na director sasa hivi anatubuguzia katuchoka. Haya. Nafikiri zimekamilika.
Imekamilika.
Naam, awamu ya kwanza Sports AM nilikuwa na Iddi Athumani Kaoneka Mnyama, striker ambaye aliwika klabu za CDA Waziri Mkuu Dodoma, lakini pia na AFC Arusha, Moro United na Sigara, baadaye kaja kuwa Kajumulo World Soccer. Mmoja kati ya wachezaji ambao bado watu wanawakumbuka kwa makali yao katika ligi kuu ya Tanzania bara. Jina langu ni Mahamoud Bin Zubeiry na hiki kipindi kinaitwa Sports AM, na kwenda break, nitarudi kwa ajili ya awamu nyingine.